Mwisho mwingine wa mwaka, hatuna uhakika wa kurudi nyumbani tena tukishatoka majumbani kwetu. Huku mtaani kuna surprise nyingi sana za mashaka, mitoko ya ghafla kwa malaika wa Mungu wakiwa na madaftari yetu ya asili. Tamaa yetu ni kumwona aliyebeba majibu ya dua zetu hata kabla ya mwakani. Wote tunaelewa kuhusu kifo, lakini kila mmoja wetu anaamini haanzi yeye. Dear God, ikiwa kwenye mahudhurio ya mauti linafuata jina langu, zuia wanaonipenda wasikukufuru. Kama atanitangulia ninayemtegemea, hilo chozi nifute wewe, hakuna anayeliweza. Dear God, yakiwa yale mafanikio niliyokuomba, nibakishie wote wanaojivunia mimi, huyu niliye mzigo kwa wengine. Mwakani wakumbushe viongozi wetu wajibu wao, nguvu na sababu ya kaburi kutochimbwa gorofani. Wape miwani ya haki, waanze kuwajua wanaotuteka. Huko tuwe na idadi chache ya wafiwa, mayatima na wajane. Ukituuliza sisi nani asiwepo mwakani, tutakuomba uuite mbinguni umaskini wetu, tuishi vile tunavyojiota. Alhamdulillah kwa uhai, kwa idhini yako tunaomba utuazime tena mwakani kabla haujauchukua. Tulinde Mungu wetu, imani yetu ipo kwako pekee. Maana tunapotoka nyumbani kwetu kwenda kujitafutia, hatuna uhakika wa kurudi tena nyumbani. Tulinde na vifo vya kutumwa na watu, tulinde na mabalaa yote. Tunapotoka nyumbani kwetu kwenda kujitafutia riziki, hatuna uhakika wa kurudi tena nyumbani salama. Dear God, tulinde na mabalaa yote. Tunajua kifo ni haki ya kila kiumbe, ila tuepushe na vifo vingine kama hujavituma wewe. Hatukuombi uhai mrefu, ila tuepushe na mabalaa huku mtaani, tutimize zile ndoto zetu mwakani. Amina. Mimi kwa jina naitwa FADHIL OMARY Dai. Usisahau kulike na kucomment kwani utake kuniona tena.
Hosanna, Hallelujah, Hosanna.